Mnamo mwezi Mei 2010, viongozi wa FCC, FCT, NCAC, EWURA CCC, TCRA CCC, SUMATRA CCC wakati huo, lakini hivi sasa ni LATRA CCC, waliamua kukaa kwa pamoja na kujadili juu ya utekelezaji wa majukumu yao na hatimaye kuona umuhimu wa kuwa na jukwaa moja la kuunganisha nguvu ya kujadili na kuweka mikakati ya kutatua changamoto mtambuka zinazokabili watumiaji wa bidhaa na huduma mbalimbali nchini.
Katika masuala ya huduma, yule mtoa huduma alikuwa na nguvu, si ndio? Alikuwa na nguvu, alikuwa na maamuzi. Yule mpokea huduma anapokea chochote, kiwe kizuri kiwe kibaya, anapokea. Hana pa kuhoji, hana pa kulalamika, hana pa kutoa maoni. Kwa hiyo nishukuru sana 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 jukwaa hili. Mimi wito wangu kwamba jukwaa kama lingepanua likaongeza wadau wengine, ili huduma zote za kijamii zikajumuishwa, ili wananchi wakapata fursa ya kutoa mrejesho. Na ndio maana pale nilikuwa natamani na mimi kama mganga mkuu wa mkoa ni mtoa huduma, basi itokee kama itabidi, kama sheria itakuwa inaruhusu, na sisi tujumuishwe katika jukwaa. Lakini vile vile sidhani kama inazuiliwa kama tulivyoona pale kupitia mrejesho huo wa mfumo wa serikali, ili na sisi wananchi tukawahimiza kuwa mnatoa mrejesho, mnatoa maoni, mnatoa pongezi. Lengo letu ni kuwahudumia nyie kwa jinsi mnavyotaka, lakini kwa kuzingatia viwango vilivyoweka kitaifa na kimataifa, kwa kuzingatia sheria. Kwa hiyo tukiendelea kushirikiana, tukiendelea kutoa elimu, kuwaelimisha wananchi, wakatambua huduma zetu, wakatambua haki zao, ni dhahiri kwamba kadiri siku zinavyoendelea tutakuwa na huduma zilizo bora.
Kuweza kubadilishana changamoto, uzoefu katika kuwatetea na kulinda haki za watumiaji. Kwa hiyo napenda nishukuru sana na naomba pia tuendelee kushirikiana katika kuhakikisha fursa, haki za mtumiaji wa Tanzania tunazilinda ipasavyo.
Kwanza tunaweza tukawaeleza kwamba watumiaji wote, kwanza hapa lilikuwa baraza ambalo ni fursa kwao kufahamu haki zao mbalimbali, tena haki za msingi, kwa sababu tukiangalia neno mtumiaji ni neno pana na kila mmoja wetu, kila Mtanzania anatumia huduma mbalimbali, kwa sababu mtu mwingine anaweza kusikia kwamba wiki ya mtumiaji, anajiuliza utumiaji kitu gani?